Sikia kuitwa
Nasikia kuitwa na sauti yake. Inua mkono wako juu.
na
Oh, abudu pamoja nasi. Inua tu mikono yako juu.
sauti yako nika
Haleluya.
Safiwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
sema tena, nasikia kuitwa
Nasikia kuitwa
na
na
sauti yako
sauti yako,
nika
safiwe kwa damu ya
ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako,
kuangikwa kwako.
nimesogea,
Nimesogea
chini pako, chini pako, unisafi, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako. Sema nimesogea,
Nimesogea.
mwambie Bwana mtini pako. Haleluya. Baba, unisafi kwa damu yako, unisafi kwa damu yako, ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Yesu. Hebu sema tena, nimesogea mbele ya msalaba wako. Haleluya. Haleluya Bwana. Unisafi, unisafi kwa damu yako ya kuangikwa kwako. Haleluya, ya kuangikwa kwako. Haleluya. Nyosha tena mkono wako, sema tena, nimesogea, nimesogea Bwana mtini pako. Haleluya, haleluya. Unisafi Jehova Shalom, Jehova Nisi, Elohim, ya kuangikwa kwako. Haleluya. Ninasikia tena kusema, mwambie Bwana nimesogea. Haleluya. Ninahitaji unitakase kwa damu yako Bwana, msalabani, msalabani. Yeah, unisafi kwa damu. Haleluya. Ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako. Deni yangu ya dhambi,
Deni yangu ya dhambi.
Yesu mbele pale msalabani, ni huru kabisa, deni langu oh, la dhambi, oh, Yesu umelipa pale msalabani, oh, ni huru kabisa. Sema deni la dhambi, deni la dhambi.
Msalabani, msalabani, oh, lilimalizikia, lilimalizikia. Oh, ni huru kabisa, haleluya. Sema tena, deni la dhambi, deni la dhambi. Oh, msalabani. Nyosha mkono wako, sema lilimalizikia, lilimalizikia. Haleluya, ni huru kabisa, nimetakaswa kwa damu yake. Hebu sema tena, deni la dhambi, deni la dhambi. Hakika na kweli msalaba, oh, lilimalizikie. Oh.
Inua mikono yako, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Amen, amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Nina heshima kubwa sana kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ibada ya Morning Glory. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote ambao kwa neema ya Mungu mmeweza kufika nyumbani mwa Bwana. Hebu inua mkono wako pamoja nami tupungiane tena kwa kusalimiana, alafu tumpigie Mungu makofi ya shangwe, yeye ambaye ametuwezesha kwa neema yake kuwemo katika nyumba hii siku hii aliyoifanya Bwana. Lakini pia ninawakaribisha watu wote wanaotusikia pote duniani, wanaotusikia pia kwa njia ya redio. Mungu wa utukufu wote awafunike, awashindie, na damu ya Yesu Kristo ikanene mema katika mwezi huu wa kipekee. Mabibi na mabwana, tena hii ni siku nyingine ya kipekee sana, ni siku ya 18 katika mfululizo wa mafundisho yetu ya Religious Economy, na tuna semina inayosema anwani yako, your address, anwani yako, your address. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha. Tulikuwa tukitembea wiki iliyopita na anwani ya Yakobo, lakini sasa tunatembea katika kichwa chenye sura inayosema anwani ya Musa. Tangu jana wale ambao tumeweza kuabudu katika ibada ya Jumapili, ibada ya kusifu na kuabudu. Mabibi na mabwana, natumia fursa hii kuwaalika tena kuendelea asubuhi ya leo katika semina yetu ya ndani, semina ya uchumi, Religious Economy. Na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Kutoka mlango wa pili. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, kanisa lingesema amen kubwa. Biblia inasema hivi: mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipoona ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, Na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Chukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akisema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu unayefunua neno lako katika majira na wakati ufaao katika maisha yetu. Ninaomba na kukusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo katikati yetu, upende kusema nasi katika utakatifu wote. E Bwana, tunajiachilia katika mikono yako yenye neema, tunauliza na nguvu yako na uweza wako ajabu kapate kutufunika. Utubarikie Mungu uliye hai, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema nasi Jehova. Amen. Alafu mpigie Mungu makofi mengi kabisa. Haleluya. Kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu, acha nitangaze tu kwamba hatutakuwa na semina ya jioni, hatutakuwa na ibada ya evening glory, lakini tutakuwa na ibada ya morning glory asubuhi. Jioni wote tutakwenda kwenye semina ya Mwakasege. Kwa hiyo tafadhali nawaalika kwenye semina. Mwalimu Christopher Mwakasege yuko hapa, na akiwa hapa ananisaidia mimi nakuwa off, ananisaidia sana na mimi nipate kupumzika. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kuwaomba muhudhurie kwenye uwanja. Mimi sitakuwa hapa jioni, na mimi nitakuwa kwenye uwanja wa Mwalimu Christopher Mwakasege. Bwana asifiwe. Sasa nataka kufundisha asubuhi ya leo, na tunaendelea na anwani ya Musa. Mabibi na mabwana, tunapozungumza anwani ya Musa tunayo mambo kadhaa. Jana tuliangalia walipoteswa ndipo walipoongezeka, lakini kwa historia tu ni kwamba alitokea Farao asiyemfahamu Yusufu wakati wana wa Israeli wakiwa Egypt, Misri, na Biblia inasema ya kwamba alipotokea huyo Farao asiyemjua Yusufu, hapo ndipo sheria kali zilipotungwa na kupitishwa katiba ya kuua watoto wote wa kiume ambao wanazaliwa kwa sababu ya hofu ya kwamba watakuja kuwa taifa kubwa, maana Waisraeli au Waebrania walikuwa wakiongezeka sana kwa kasi katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tahadhari ikachukuliwa na usalama wa taifa, na ni mambo ya kiusalama, ni mambo ya kinchi, na wakaona vyema kuwaangamiza watoto wote wa kiume. Na wakati marufuku ilipokuwa imepigwa, ndio wakati Musa alikozaliwa. Nilihubiri jana na kufundisha, sina haja kurudia. Asubuhi ya leo nataka kusonga mbele zaidi. Katika marufuku hiyo Musa alizaliwa, lakini kuna mambo ya msingi ya kiuchumi makubwa sana, hata sijui nitafanyaje niweze kumaliza hapa. Hoja kubwa sana na nyingi za kiuchumi ziko hapa katika vesi hii ambayo tumesoma tunapozungumza juu ya theology ya religious economy. Na hapa asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya riski na anwani. Riski na anwani, kujiriski pamoja na anwani. Riski na anwani, na pale kwenye mabano nimeandika Mama Musa. Aha, riski na anwani. Sasa kama kuna mambo ambayo nimewahi kufundisha ukanisikiliza, naomba na hii iwe ni sababu ya kunisikiliza sana. Mungu akusaidie uelewe pamoja nami. Riski na anwani, uhusiano uliopo kati ya riski na anwani, na namna ambavyo riski au mtu anapochukua riski au mtu anavyoamua kujiriski, namna ambavyo anaweza akatengeneza anwani kubwa katika maisha yake. Kwa hiyo ningeweza kusema tu kwamba pia kujiriski ni moja ya address maker. Address maker katika maisha yako kubwa, tena kubwa, kubwa sana, kubwa mno, kubwa kuliko unavyodhania ni kujiriski. Na watu wengi hawapendi kujiriski. Na hii ndio shida. There is no changes. Hakutaweza kuwa na mabadiliko katika maisha yako kama haujiriski. Ujiriski kwanza, halafu hayo mengine yatafuata. Lakini ukachukua hatua nyingi za kiusalama. Manake kuna mabingwa wa kuchukua hatua za kiusalama. Hata mtoto mdogo anapoanza kutembea ni lazima ajiriski kuanguka. Lakini pia kuna watoto wanazaliwa na tabia ya kuchukua riski, yani kujiriski. Kuna mdogo wetu mmoja alikuwa amejiriski mno. Alikuwa ana mwili mkubwa, lakini alijiriski. Sio mtoto wangu wa kuzaa, mtoto wa wangu mdogo. Sasa huyu mtoto wa mamangu mdogo alikuwa mkubwa kabisa, ni mdogo wetu. Na alikuwa mkubwa, lakini alikuwa na mwili mkubwa. Mpaka mdogo wake ametembea, yeye bado hajatembea. Na alikuwa anaitwa Pamela. Tunamuuliza, Pame, mbona hutembei? Anasema naogopa kuanguka. Yaani anaongea labda naogopa kuanguka. Mnene. Ukimketisha kwenye kiti utaenda utarudi utamkuta yuko pale pale. Mdogo wake tena kalizaliwa hata kalikuwa hajafikia siku zake. Ni watoto njiti. Kametembea, kana mchokoza, kana mwasha kibao, kanakimbia. Dada yake hawezi kumkimbiza, yuko pale pale. Na ukienda ukimwambia wewe mbona utembea, anasema naogopa kuanguka mwenzio. Anajua kabisa kuna kuanguka. Kwa hiyo nataka kuzungumza hapa, nasema juu ya riski na anwani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo kuna ambao watatembea kama wakiamua kujiriski. Halafu kuna ambao watakaa pale pale kama hawataamua kujiriski. Na wakati unapoamua pia kuchukua tahadhari, unapoamua kuchukua tahadhari too much, yani kuna tahadhari kweli, lakini kuna tahadhari too much ambazo watu wengi wanachukua. Lakini nataka nikuambie kujiriski kunatengeneza anwani, na kuna uhusiano mkubwa kati ya kujiriski na anwani. Na mabadiliko yote ya dunia na ugunduzi wa kisayansi na maendeleo ya dunia yapo katika kujiriski. Bila riski, bila kujiriski, yani kama hakuna mtu ambaye aliamua kujiriski, there is no changes, hakuna mabadiliko, tungekuwa pale pale. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Mungu makofi ya shangwe. Haleluya. Huyu mama yake Musa ni miongoni mwa wanawake katika Biblia ambao sisi watu wa religious economy tunasema hatuna mtu ambaye tunaweza tukafanya reference ya kujiriski kama ambavyo huyu mama aliweza kujiriski, lakini akatengeneza anwani ya mtu maarufu duniani. Musa ana mambo mawili ya kukumbukwa duniani. Pamoja na kwamba aliwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, ndiye aliyesimama akatumwa mbele za Farao na akafanya mambo makubwa katika nchi ya Egypt na kuwatoa wana wa Israeli na kuwafikisha mahali ambako Mungu alitaka kuwafikisha. Pamoja na hayo, lakini ni mtu ambaye hekima yake ilikuwa ni ajabu. Aliweza kumshauri Mungu mara ya kwanza Mungu alipokasirika, na akafika kumshauri, akamwambia usiwaangamize hawa watu wana wa Israeli, wametenda dhambi ni kweli, na usiwaangamize, waache. Lakini sio hivyo peke yake, alifika mahali hata baada ya kufa, lisema tena, alikuja kwenye mlima Yesu alipokuwa faragani, akazungumza pamoja naye, akamtia moyo kwa habari ya kufa kwake. Musa amemshauri Mungu, amemshauri na Yesu. Ni kansela wa ajabu, hekima yake ni ya kipekee. Lakini asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya mwanamke huyu ambaye anazaa mtoto akakuta kuna marufuku ya Farao ya kwamba mtoto yoyote wa kiume asiishi, na kulikuwa kuna sheria kubwa ya kuwaua hawa watoto wa kiume. Na huyu mama naye amezaa mtoto.
Kwa hiyo wanawake wengine waliokuwa wanazaa wakati mwingine walikuwa hawawezi kujiriski kiasi hicho cha kuwatunza watoto wao. Walikuwa labda wakizaa, baada ya hapo tu wanapita wale wauaji na wachinja chinja, wanachinja, na unaogopa kumficha kwa sababu ikija kugundulika ya kwamba una mtoto ndani, lazima atauawa. Na Biblia inasema ilipofika miezi mitatu, yeye alimficha ndani. Kumficha ni riski, riski kubwa sana. Uko kinyume cha sheria na katiba ya Farao, katiba ya nchi. Wewe ni Mwebrania, marufuku imepigwa, lakini yeye anasimama kinyume cha hiyo marufuku. Hebu punga mkono wako pamoja nami. My God, my Lord. Na Biblia inasema alipofika miezi mitatu, ni kama stamina yake ya riski ya kumuhifadhi ndani ikaisha. Lakini akachukua riski nyingine kubwa zaidi, akatengeneza kisafina. Biblia ninayosoma inaniambia alipokwisha kutengeneza hicho kisafina, akakipaka lami, alafu akamweka mtoto, akamweka kwenye mto Nile, kando ya mto, ili aende kwenye hicho kisafina. Mikono ya huyu mama yenye huruma na maziwa yake akiwa yanabubujika kwenye kifua chake, lakini anamwangalia mtoto kwa mara ya mwisho, anamweka kwenye kisafina. Kitoto kinamwangalia mama, mama anafunga safina, anamfungia mtoto huko na vinguo vya Kiebrania, anamfunika mtoto kwenye safina, anamsukuma aende. Ndani ya maji kuna mamba, ndani ya maji kuna samaki, ndani ya maji kuna riski ya oxygen kwamba angekosa hewa, ndani ya maji kuna riski ya kukosa maziwa ya mama, kwa hiyo njaa itamuua tu huyo mtoto. Ndani ya maji kuna riski ya nyoka, ndani ya maji kuna kila aina ya kulikuwa kama ni mtu ambaye unaambiwa katika biashara hii fanya critical evaluation ili kujua namna ambavyo hapa pana faida. Kulikuwa hakuna dalili ya kitu chochote ambacho kinaonyesha ya kwamba Musa ata sustain, Musa atabaki, Musa ata survive, Musa ataendelea kuwepo. Hiyo ilikuwa ni asilimia more than 100%, more than 100% ya kujiriski. Ninapenda sana ninapozungumza juu ya religious economy na nikazungumza juu ya kujiriski. Sasa huyu mama alijiriski kiasi hicho na akamwacha mtoto wake hapo pasipokuwa na matumaini ya kwamba nitamuona tena kwenye macho yangu. Ni mwanamke wa ajabu na wa kukumbukwa katika maisha ya watu wengi duniani. Ninajua ya kwamba watu tunazungumzia Musa mara nyingi. Tunazungumza juu ya Musa, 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 Musa. Lakini tuna Musa aliye na mama ambaye ni address maker wake. Hallelujah. Tuna Musa ambaye ana mama ambaye ni address maker wake, ambaye alimtengenezea anwani, lakini kwa gharama kubwa sana ya kujiriski. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami, alafu mpigie Mungu makofi ya shangwe. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba alipokwisha kujiriski, riski peke yake, riski pekee ndiyo njia ya kumtoa mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na hata wewe asubuhi ya leo umejiriski. Ulipoamua kutembea kwa mguu ukapita kwenye uchochoro kutoka nyumbani kwako, ulijiriski na vibaka wale waliotembea kwa miguu. Lakini wale ambao pia wametoka nyumbani kwao kwa magari, umejiriski barabarani kwa ajali ya magari, lakini unajiriski. Maisha ya mwanadamu yapo katika riski kubwa, na ukajiriski ukaamua kufika hapa. Lakini pia umeamua kuamka asubuhi na ukafika hapa alfajiri na mapema. Nikianza kukueleza kwamba ulipaswa kwa usalama wa ndoa yako, kwa usalama wa afya yako, kwa kukosa usingizi, kuna madhara ya kidaktari. Yaani nikianza kukuorodheshea madhara hapa ni mengi mno, lakini tumeamua kujiriski kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangempigia Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Lakini huyu mama alijiriski mno, alijiriski kupindukia.
Kukaa na mtoto miezi 3 ndani, lakini baadaye kumtoa huyo mtoto na kuamua kutembea na kuamua kumtoa. Na kwa kweli njia pekee ya kumtoa mtu ni kujiriski. Alipomweka kwenye riski ya kufa, ndipo ambako Mungu alisababisha binti Farao asikie hamu ya kwenda kuoga mtoni, aache maji ya maana, aache maji mengi ya thamani, aache swimming pool, aache vitu vingi na atokeze kuja kuoga mtoni. Na Biblia inasema hapo ndipo ambako katika kujiriski kwa huyu mama hakuna mwanamke yeyote aliyewahi kunyonyesha akalipwa mshahara. Huyu pekee aliyejiriski ndiye aliyenyonyesha akalipwa mshahara. Na hayo makofi hayatoshi. Unajua wewe unapigaga makofi ya heshima, uache dharau. Hebu mpigieni huyu mama makofi ya heshima yanayoeleweka, na wanawake wapige vigelegele vya shangwe, haleluya. Kwa sababu katika kujiriski kwake, Biblia inasema hivi, Farao aliyekuwa amepiga marufuku kwa sababu ya nguvu ya kujiriski, huyo Farao aliyekuwa amepiga marufuku ya mtoto wa kiume asizaliwe na akizaliwa afe, nataka nikwambie kujiriski kulimsimamia Farao atake asitake alipe bili ya maziwa. Mwanamke wa Kiebrania anyonyeshe kwa kulipwa mshahara. Ay. Haleluya. Kwa nini? Ni mtu mmoja ameamua kujiriski. Kwa hiyo nataka nikwambie, kujiriski na mshahara, kujiriski na kipato, kujiriski na heshima vinaenda pamoja. Kwa hiyo ukiona wanawake wanaonyonyesha leo mpaka leo hawajawahi kulipwa mshahara wakati wananyonyesha, ujue bado hawajajiriski vilivyo. Kwa nini? Mwanamke huyu Mama Musa peke yake analipwa, wakati wanawake wengine wa Kiebrania watoto wao walishauawa, wakati wanawake wengine wa Kiebrania wana mashaka na mahangaiko, huyu mama yeye analipwa salary ya kunyonyesha, maziwa yake yanatoka kwa unit. Alafu ni wewe Farao uliyepiga marufuku mtoto wa kiume asizaliwe. Mimi nimekuzalia mtoto wa kiume, nimejiriski, lakini kwa riski niliyochukua utanilipa kila tone la maziwa yangu. Alafu huyu ndiye atakaye kuonyesha cha mtemakuni hapo mbele ya safari. Haya. Ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Laiti kama Farao angejua ya kwamba bili ya maziwa aliyotoa ya mama, kila tone la maziwa ya Mama Musa yalilipwa mshahara. Kwa nini? Alijiriski. Sasa riski ni balaa, na ndio maana watu wengi wanapenda kupumzika, na hiyo ndio shida. Watu wanataka kupumzika, watu wanataka kuchukua tahadhari, watu wanataka kuchukua tahadhari. Na ndio maana wasomi wengi wengi kabisa wa biashara waliobobea kwenye masomo ya kibiashara hawawezi kufanya biashara. Lakini mkinga asiyekwenda shule na mkibosho, hao ndio wanaoweza kufanya biashara. Kwa nini? Huyu msomi wa biashara ana skili alizopata chuoni na vitabu aliyosoma na maresearch aliyosoma ya riski yanamtia woga. Sasa huyu mkinga akitoka huko ameuza nguruwe zake, huyu mkibosho ametoka kibosho, nakwambia huwezi kumzuia, haelewagi, yani amevurugwa. Ni kama Mama Musa akiamka ni songa mbele, na hao ndio wameinvest kwenye mabiashara. Hivi tuna watu ambao wananielewa sawa sawa, halafu ungempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine ya mwanadamu inatokana na ni kiwango gani alichoamua kujiriski. Sasa wengine hawajawahi kujiriski. Sasa kama wengine akina Mama Musa hapa tumejiriski na tunalipwa mshahara, ninyi ambao mnachukua tahadhari, poleni. Hebu punga mkono wako pamoja nami tena. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu anavifanya kwa kujiriski. Na waambieni, kuna vitu vingine ambavyo ni kujiriski kabisa. Unajua kabisa hapa ama zangu ama nakufa au napona, ama naishi au ama naeleweka au sieleweki. Kila leader Kiongozi yoyote lazima ajiriski. Ukaenda kwa sababu unataka ueleweke na kila mtu. Nataka nikwambie, unaweza ukapigiwa makofi sana, lakini hutafanya changes kwenye kampuni au kwenye taasisi ambayo unaiongoza. Kila changes ambayo unataka kufanya lazima ujiriski. Alafu ukivuka mpaka unaangalia nyuma unasema, hivi hapa nilijiamini kiasi gani? Tumefanya, tutafanya na tutaendelea kufanya. Haleluya. Haleluya tena. Lazima ujiriski. Kama haujiriski utakaa hapo hapo. Lakini kama ni mtu ambaye unafikiri ya kwamba ni lazima usonge mbele, kwa kweli lazima usonge mbele. Kwa sababu hata kama ni mchungaji, ukipangwa mahali unakuta hiki hapa kinatakiwa kufanyika, pengine panatakiwa ujenzi, panatakiwa kupanuliwa hapa, panatakiwa kufanywa hivi. Utaanza ukitaka usalama, unasema hivi hawa niliowakuta mbona walikuwepo hapo tu na hawakuwahi kufanya changes, nikianza watanielewaje? Kwa mfano unaenda mahali umepangwa, ghafla unaanza kujenga choo, unajiuliza hivi, kwani waliokuwepo hapo walikuwa hawaoni? Utaanza kupata woga, unaanza kujiuliza maswali, hivi nifanye au nisifanye? Hivi hii nyumba hapa tubomoe au tusibomoe? Hivi hiki hapa tufanye? Tunafanya tu, wakikuelewa sawa, wasipokuelewa sawa, lakini tutanyonyesha kwa kulipa mshahara tu. Haleluya! Hakuna mtihani kama huo. Lazima ufike mahali ujiriski. Ukitaka kuleta changes lazima ujiriski. Unapangwa kwenye ofisi, mchungaji aliyetufundisha Pastor Roke alisema ukipangwa kwenye usharika, hata kama hauna kazi ya kufanya, geuza hata hiyo meza hapo ilipokuwa inaangalia, uigeuze iangalie pembeni, ili mtu akija ajue kuna mchungaji mpya amekuja kwenye huo usharika. Lakini ukifika ukasema hivi, kama walishazoea hii meza ikae hivi, basi ngoja niache, haitakaa. Never. Lazima tu akina Mama Musa wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Lazima ufanye kitu hata kama ni kwa kujiriski. Mabibi na mabwana, kama ningeambiwa nifundishe hapa na kama ningeambiwa nihubiri hapa, ningesema juu ya wenye ukoma wanne ambao waliondoka wakiwa wamejiriski kuiendea kambi ya Washami. Katika maisha yao walikuwa na anwani ya wenye ukoma, hawakuruhusiwa kuchangamana na watu, walikuwa ni watu wa pembezoni, walikaa nje, walikaa ng'ambo, walikaa pembeni, walikaa nje kabisa. Na Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema walipoondoka pale walipokuwa walijiriski, wakasema hivi, twende tuwaendee Washami, maana tukibaki hapa tutakufa, na tukitoka nje ya mji pia tutakufa. Kama Washami watatuhifadhi hai, shauri yao; kama wakituua, kivyao vyao, lakini sisi hatutabaki hapa tulipo. Wakainua miguu yao. Mguu wa kwanza ni kuelekea mauti. Wanaenda mahali ambapo hawajui majeshi ya Washami kama yatawaacha au yatawaua. Lakini walipoinua mguu wa kujiriski, mbingu zinasindikizaga miguu ya watu waliojiriski. Pole. Unavyochukua tahadhari, hata makofi yako unapiga ya tahadhari. Taratibu. Ngoja nikuambie mpendwa, mbingu ziliwasindikiza. Jeshi la mbinguni liliachilia tetemeko la ajabu. Jeshi la Washami walikimbia wenyewe. Walipofika wenye ukoma wanne kwenye mlango wa walipofika kwenye hema ya Washami, walikuta dhahabu na fedha. Walianza kubeba vitu vya thamani, wakahifadhi, wakaweka benki, wakachukuzwa vitu na unga mzuri. Changes ya economy, unga mzuri ukapatikana langoni mwa Samaria. Watu wakaacha kula mavi ya njiwa, wakatengeneza chapati, lakini ni wenye ukoma wanne walioamua kujiriski. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Unaweza ukanisikia au usinisikie, inawezekana ukanielewa au usinielewe, lakini nataka nikwambie, mwanamke aliyenyonyesha kwa kulipwa mshahara katika nyumba ya Farao ni mama yake Musa, na hakulipwa kwa sababu nyingine yoyote, alitake riski. Mabibi na mabwana, kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uvifanye, alafu mtu aseme hivi, uliamini vipi hata nyumba hii utaimaliza? Yaani watu wakifika wakiangalia mjengo, alafu hivi uliamini vipi? Ndio kitu ambacho nafundisha hapa. Sio unajenga kijumba chako cha paa moja kiko kama basi la Da Express, mlango wa kuingia ramani yake kama basi la Shabibi.
Alafu nataka nasi tukushangae, hatukushangai. Nothing new. Hakuna kitu kipya ambacho umefanya. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Haleluya. Tunataka, na ndicho nachofundisha hapa. Fanya kitu kwa kujiriski, kwa sababu Mungu yuko pamoja na miguu ya watu wanaojiriski. Haleluya. Wapo watu wengine wanne walifanya jambo la kujiriski kweli. Rafiki yao alikuwa amepooza. Nitafundisha kwenye topic ya kuchagua marafiki. Rafiki yao alikuwa amepooza na wakaamua kumbeba rafiki yao wampeleke kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu, mahali Yesu anahubiria kama hapa, ukumbi umejaa, hakuna mahali pa kukanyagisha mguu. Unajua kilichotokea? Wakasema isiwe tabu. Wakapanda juu, wakaanza kutoboa dari, wanamtaka kupata eneo la kushusha machela. Kwa hiyo ni kama eneo la futi kadhaa, kama futi 7 hapo juu, juu ya gorofa. Sasa walijiriski kwa sababu hawana ruhusa ya kibali cha mjumbe, hawana ruhusa ya mzee wa kanisa, mzee wa majengo, sijui hapa, sijui hawamuulizi Macha, ndio mzee wetu wa majengo hapa na Engineer Wiso. Hawaulizi kwamba hapa pana strength kiasi gani, patavunjwa, pana nondo. Hawakujali walio ndani kama wataangukiwa na maukuta ya simenti. Hawakuangalia hiyo habari. Lakini kama wangetaka kujiriski kama ilivyo desturi, tunaangalia kwanza manispaa, kibali cha manispaa cha kubomoa, moja. Mbili, natafuta engineer anayeweza kuona kama pale juu tukipiga nyundo pana uzito, panaeleweka, patabomoka, crack yake, madhara yake. Unakuja kuuliza, je, kofia za element? He? Wale hawakuhangaika na kofia ya element, hawakuhangaika na kibali cha manispaa cha kubomoa, hawakuuliza kibali cha wenye jengo kwamba jengo hili tunaomba tupate kibali. No, hawakuuliza chochote. Wanachotaka rafiki yao apone. Wakachukua riski ambayo Yesu aliiona ile riski, akasema no. Walipomfikisha tu hapo, Yesu akamwambia inuka, yani inuka uende zako, imani ya marafiki zako imekuponya, inuka. Yani walipofika tu, inuka uende zako. Kwa nini? Riski imebeba mwendo katika maisha ya wanadamu. Ungempigia tena Jehova vigelegele, haleluya. Na mimi nikasema kwa kweli hawa ni marafiki wanne wenda wazimu, yaani ni machizi, hawachukui tahadhari, hawajui habari ya tahadhari. Yaani habari ya tahadhari kwao haipo. Lakini habari za Ibrahim kwenda kumchinja mtoto wake juu ya mlima ilikuwa ni riski kubwa ya kumpata au kutokumpata, na amemzaa uzeeni. Lakini alipoambiwa njoo mchinje, Mungu ni Mungu ambaye anahangaika na riski. Alipofika pale kwa riski ya kumchinja mtoto wake, alipoangalia pembeni, ndipo alipokuta kuna mwana kondoo amenaswa, lakini alishachukua kisu na amejiriski katika kumuua mtoto wake. Mabibi na mabwana, usafiri wa anga leo ambao tunazungumzia juu ya ndege, anga, usafiri wa ndege. Wakati wavumbuzi hawa, familia ya watoto wa mchungaji Wright Brothers walipovumbua ndege kule Marekani, baada ya kuanza kurusha na kujaribu kufikiri juu ya teknolojia ya ndege, mazoezi yaliyofanyika ya jeshi la Marekani, research zinaonyesha zaidi ya wanajeshi 30 walikufa wakati wa majaribio ya namna ya kurusha ndege. Lakini baada ya hapo yalikubalika. Natoa assignment kwako, nenda katafute research tangu leo jioni hatuna. Kwa hiyo kazi yako ya kufanya kuanzia leo, napomaliza hapa, profesa anatoa assignment hapa, uende ukafanye research kuanzia taaluma za kidaktari, taaluma za kisheria, taaluma za kiinjinia, taaluma zote duniani, waliovumbua umeme. Nenda kafanye research uone namna ambavyo hakuna development duniani. Nenda kaangalie mabilionea na watu waliofanya vitu vingi wakafanikiwa. Nenda kaangalie leaders, viongozi ambao wameweza kufanya mambo makubwa duniani. Uende ukafanya, alafu utatuma feedback kwangu nijue kwamba umefanya research. Nitumie message ya watu wawili watatu unaofikiria kwamba wamejiriski na wanaweza wakawa role model wako.
Are we together? Sio unaniangalia tu makengeza hapa. Hebu punga tena mkono wako pamoja na kuna vimakengeza vya usingizi naviona. Alafu mpigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Riski. Hebu mwambie jirani yako riski. Ndicho kitu ninachozungumza hapa. Nimeshtushwa na taarifa ambazo nimezipata pia kwenye internet. Mtoto mmoja wa miaka 4 amecross jangwa la Syria. Anatoka Syria anakwenda Jordan. Baba yake sijui na mama na dada yake waliuawa nafikiri, na anacross hilo jangwa. Sasa hilo jangwa lisikie wewe ukiwa umekaa kwenye kiti. Mimi nimeliona kwa macho. Nimepita hapo Jordan kwa gari, kwa basi. Nimeona jangwa la ajabu ambalo mchana ni kitu kingine, mahali ambako hakuna maji. Lakini mtoto aliweza kuchukua kimfuko akahamua kucross. Angebaki pale pale kuingia kwenye maziwa ya mama aliyeuawa au kujifunika na maiti ya baba au dada yake, angebaki pale pale. Leo dunia nzima inazungumza juu ya mtoto aliyeamua kucross jangwa la Syria kwenda Jordan, anatembea miaka 4. Kwa nini wewe umesimama pale ulipo mpaka sasa? Unasubiri nini hapo? Nini kinakusubirisha hapo? Nitaelewekaje? Nitaonekanaje? Nitajuaje kama nitafika? Na ikitokea kwamba sintafanikiwa, na ikiwa na ikiwa na ikiwa, potelea mbali, lakini tutacross kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Jehova makofi. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama, simama. Sasa leo dunia inaongea juu ya huyu mtoto. Angebaki pale, hata hakuna mtu angejua huyu mtoto yuko hai au na yeye ni maiti. Kwa hiyo lazima ujitofautishe kwa kucross mahali ambako ni very risky. Inua mkono wako juu. Tutaonana kesho asubuhi, lakini nataka nikuombee asubuhi ya leo na uinue kinywa chako mbele za Bwana. Ninajua watu wengine mmepumzika, yaani na wengine wanawafundisha kupumzika. Mimi sijawahi kumhubiria mtu kupumzika, mtakwenda kupumzikia kaburini. Lakini mkiwa hai lazima kazi ifanyike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Na mimi nakuomba wewe, ombea taaluma, ombea nafasi, ombea kazi ulionayo. Mwambie Mungu, nisaidie kuwa na ujasiri wa kujiriski kama Mama Musa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawafunika watoto wako hawa na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Ninakusihi uonekane katika maisha ya watoto wako, wafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote katika maisha ya watoto wako. Wavike ujasiri, e Bwana, pale tunapozungumza juu ya ujasiriamali, lakini geuza mioyo ya watoto wako. Kila hofu, kila tahadhari ambayo shetani anaiweka hapo, tahadhari inayobeba umaskini, tahadhari inayoua anwani, tahadhari inayoua hisia, inayoua maendeleo. Baba, ninavunja hayo manguvu ya giza, maroho ya laana na bumbwazi na wazimu na hofu za kila namna. Toeka roho ya hofu kwa jina la Yesu. Achia watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninawaombea watoto wako alfajiri ya leo, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawaombea wale ambao wana take risk ya Bwana, wale wanaochukua riski mahali mahali, wanaotembea katika hali fulani ambayo Bwana hawaelewi wala hatima yao itakuwaje, lakini asante kwa sababu wameanza safari, nami ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi e Bwana, uso wako uende pamoja nao, damu ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunang'oa hayo mapando ya kuzimu na roho la kupumzika na kuchoka na kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ruhusu utukufu na uso wako na nguvu yako ya kipekee na damu inenayo mema, hiyo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Washike watoto wako na mkono wako ulio hodari, na damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Baba, wabariki watoto wako siku ya leo, ubariki kazi za mikono yao, uibariki siku hii, ubariki na mwezi huu wa tatu, waende wakauone mkono wako, uwavushe ng'ambo ya pili, uwavushe katika mambo yote. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Jehova, zikubali dhabihu na sadaka zetu tunazotoa asubuhi ya leo. Uzibarikie dhabihu na sadaka hizi, uibarikie na kazi ya mikono yetu, Utuhuishe e Bwana, utulinde, amani yako ikae pamoja nasi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Mungu abariki kila riski utakayochukua, aitimize kama ya Mama Musa. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba tafadhali sana chukua sadaka yako pamoja nami. Naomba uchukue sadaka yako pamoja nami unapoenda asubuhi hii. Chukua sadaka yako ukiwa unaomba. Mwambie Mungu, nipe ujasiri. Unasikia tukifundisha juu ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni pamoja na ujasiri kuthubutu kufanya kitu ambacho wengine wameshindwa kufanya. Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana na damu ya Yesu Kristo ikikunenea mema sasa na hata milele. Hakikisha umeendelea kutoa sadaka yako ukiwa unaomba. Amen. Jioni hakutakuwa na ibada hapa, hakutakuwa na ibada ya Evening Glory. Badala yake tunawakaribisha watu kuungana kwenye viwanja vya na Mwalimu Christopher Mwakasege. Asante.